Katika maeneo ya Kuresoi, kaunti ya Nakuru, wakulima wa viazi wanaeleza jinsi imekuwa vigumu kwa muda sasa, ikiaminika kuwa maeneo haya ni miongoni mwa ngome zinazotambulika kwa uzalishaji wa viazi.
Eka moja ya kupanda uweke fertilizer inatakikana gunia 4. Sasa hiyo gunia 4 ukihesabu hapo utapata kitu kama 20,000, na hiyo uchaweka wale watu wanafanya hiyo kazi, uchaweka dawa, uchaweka kulima shamba hiyo. Sasa ukifanya hiyo yote kufanya eka moja inachukua karibu 70,000. Watu ya kununua sasa viazi, si tunakaa viazi yetu tangu ile tulipanda mwezi wa pili mpaka saa hii ichavunwa, imeanza kumea.
Wanadokeza kuwa gharama wanayokadiria kwa kilimo hiki haiandamani na pato la baadaye, na ni wakati sasa serikali ya kaunti hiyo kutia mikakati bora.
Na sasa tumeenda hasara. So tunaomba serikali tafadhali, hii serikali ya kaunti ya Lee Kinyanjui, tafadhali kama anataka kutengeneza sheria atuite sisi kama wakulima, sisi tukuje tupange na yeye tuseme sisi nataka kuuza viazi yetu namna hii.
Baadhi yao wanatishia kuwa iwapo hali itazidi kuwa ilivyo kwa sasa, huenda wakakoma kilimo hiki na kujihusisha na mengine.
Tumia vitu vingi hasa wakati tunapopanda, lakini hatimaye tunapata mazao duni, kwa sababu hiyo ni kazi sulubu, mshahara duni.
Kilimo viazi, kwa majina naitwa David Kipkurui Mosonik, mkazi wa hapa. Hii chain ya biashara ilipoharibiwa na serikali ya kaunti kwa njia hii, serikali ya kaunti ya Nakuru miongoni mwa kaunti zingine iliongoza kuwapeleka kotini wakulima kushtaki zao la viazi, na hapo kupitia kotini ikawekwa vizuizi na vigezo vingi ambao ilifanya biashara ya viazi kuwa mbaya. Wale waliokuwa wakinunua na kupeleka sokoni wakatoroka, tukabaki na mazao shambani. Na viazi kama zao si sawa na zao zingine, ni zao ambao inaharibika. Kwa hivyo wale wakulima wote ambao huwa tunawekeza kwa shamba tumekuwa tukipoteza mali yetu.
Quinton Musyoka, Undugu TV.